Kuna madhabahu aina tatu. Nimekupa vitu vitano inafanya madhabahu kuwa madhabahu, lakini kuna madhabahu aina tatu. Ya kwanza, tuna madhabahu ya kanisa kama hii tuliona hapa. Hiyo ni tofauti ya jukwaa ya wapiga show. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kuna mtu anaelewa vizuri? Hiyo ni tofauti ya jukwaa wapiga show. Katika hema ya Bwana iliyoitwa tabernacle, maskani wa Bwana, ilikuwa na sehemu tatu. Ilikuwa na baraza kule nje. Haleluya. Ilikuwa na hapa mlipokaa, ilikuwa inaitwa mahali patakatifu. Alafu ilikuwa na mahali iliyokuwa inafunikwa pazia mbele katika kati Yesu alikufa, ilikuwa inaitwa patakatifu pa patakatifu. Kuna mtu apata vizuri? Sasa ndio mahali hapa ambaye majibu ya watu yanapatikana. Sasa hiyo ni madhabahu pia. Haleluya. Ambaye ni tofauti na jukwaa ya kawaida. Ndio maana kuna watu kama kina Ana walikuja kulia kwa madhabahu na Mungu aliwajibu. Sema amen. Ya pili, tuna madhabahu kama kuhani wa Bwana. Kuhani wa Bwana kama kuhani. Yeye pia ni madhabahu ya Mungu kwa ajili yako. Haleluya. Kuhani kama kuhani ni madhabahu ya Bwana kwa ajili yako. Mungu akamwambia Musa akasema, nitakufanya kuwa Mungu kwa Israeli, nitakufanya tena kuwa Mungu kwa Aruni, nitakufanya kuwa Mungu kwa Farao. Mungu akamfanya kuwa Mungu. Kwa lugha nyingine akawa kama madhabahu ya Bwana. Jina Bwana libarikiwe sana. Lakini ya tatu, wewe pia kama wewe uliyempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe pia ni sehemu ya madhabahu. Haleluya. Kila mahali unapoingia, sanduku la agano la Bwana limeingia. Sasa Biblia inasema ya kwamba sanduku la Bwana likaingia kwenye nyumba ya Dagoni. Sema Dagoni. Ilipoingia kwenye nyumba ya Dagoni, namba moja, Biblia inasema wakaja asubuhi wakakuta Dagoni yao, Mungu wao, ameanguka kifudifudi. Hiyo ndio Biblia inasema kila ulimi utakiri kuwa Yesu. Madhabahu ambaye ni wewe, madhabahu ya Bwana inapoingia mahali popote, inafanya miungu, inafanya mamlaka yeyote kutambua na kuabudu Mungu wetu. Biblia inasema akaanguka kifudifudi. Kwa lugha nyingine akatambua kwamba aliyeletwa hapa sio wa kawaida. Aliyeletwa hapa lazima nimsujudie. Na mimi natamka juu ya maisha yako, ukiondoka mahali hapa, miungu wa ukoo wako, miungu ya familia lako, lazima wakiri kwamba Yesu ni Bwana. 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 Haleluya. Biblia inasema kila goti litapigwa. Acha nikwambie, watu wengine hawajui kwamba lazima ifike hatua hata mapepo waogope Mungu wako. Yesu anasema ya kwamba unaamini kwamba Mungu yupo, unafanya vyema, kwa sababu hata majini, hata mapepo wanaitambua pia. Kuna wakati mwingine ifika hatua ukiingia tu kwa ukoo wenu, mapepo ya ukoo wanaanza kutetemeka, wanasema kuna mtu ameingia. Ndio maana nilikwambia juzi, lazima uwe kitisho kwa jina la Yesu. Lazima uwe kitisho kwa jina la Yesu. Haiwezekani umeingia mahali wachai walipo, alafu wewe ndio unakimbia, wewe ndio unashindwa kulala, wewe ndio unashindwa yote. Acha nikwambie, mahali utakaoingia kuanzia leo, lazima wao ndio watetemeke, wao ndio waogope. Siku moja Tulikuwa kwenye maombi ya siku 7 au siku 7 21 hivi, mwaka 2099. Nilikuwa na baadhi ya watu wakatuletea watoto wadogo watano, wachawi wakubwa, huwezi kuamini. Wale wachawi wakieleza vitu huwezi, lakini watoto wadogo watano. Sasa tulikuwa tumeomba, tumeomba, tuliomba sana mpaka saa 2, ibidi sasa tulale tuanze kuomba saa 6. Tulikuwa wachungaji watatu. Sasa walipoleta wale watoto, rafiki zangu wakasema lazima turudi tena kwenye maombi. Umesikia sifa ya watoto? Nikaambia sisi tumeshaomba, tumepanga tuombe saa 6, tunalala. Alafu tutakapolala, mmoja anakuwa kona, mwingine kona, mwingine katikati. Akaambia hujasikia ni wachawi wakubwa. Nikaambia tunalala, tuna seti saa zetu, saa 6 tunaanza kuomba. Bwana apewe sifa. Usiogope wachawi. Biblia inasema kwenye Yeremia sura ya kwanza 17. Mtu mmoja tena nisomee. Leo nataka nikupeleke kwenye neema nyingine. Soma kabla nimalize ushuhuda huu. Yeremia sura ya kwanza 17.
Tasoma Yeremia sura ya kwanza 17. Haya basi, wewe jifunge viuno, ukaondoke, ukawaambie maneno yote haya niliyokuamuru. Usifadhaike kwa ajili yao,
Usifanyeje? Alafu malizia.
nisije nikakufadhaisha wewe.
Kwa lugha nyingine, usiwaogope nisije nikakuogopesha. Kumbe ukiogopa uchawi, Mungu atakuogopesha zaidi. Akipita hata mende, hey, kwa jina la Yesu. Utaluka mpaka kwenye masofa kwa jina. Ukiogopa Mungu atakuogopesha zaidi. Hey, hey. Utasikia hata kaupepo. Kabla nirudi kwenye ile ushuhuda, Dar es Salaam pale chuo, nyuma ya chuo pale Changanyikeni, kuna msomi. Acha kwambie, pepo haogopi msomi. Yule ni msomi, anakaa kwenye nyumba yake, anakutana vitu vya ajabu, afu yuko peke yake, ana chumba na sebule. Amekaa anaangalia TV, TV inazima yenyewe alafu inawaka. Badala endelea, pazia inafunguka, inafungwa yenyewe. Anaendelea tena, mlango wa nyumba alifunga na funguo, inafunguka, inafungwa. Huja kuona vitu vya ajabu. Alitaka kukimbia nyumba, ndio mama yake akaja kuniita, nikaenda kuomba. Tukafika tu pale, nikaambia kwa sababu tumeshakanyaga hapa, mambo yote yamekwisha. Tukazunguka tukaomba, nikaambia sasa utalala kwa amani. Toka siku ile haijawahi kutokea tena. Bwana apewe sifa. Sasa tukachukua wale vijana tukalala nao, mmoja katikati, mwingine kona, mwingine kona. Tukalala, relax kabisa. Biblia inasema anatulinda, yuko pamoja na sisi. Relax kabisa, usiogope uchawi. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko uchawi. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko waganga. Acha nikwambie, mimi nimeombea mganga wa kienyeji aliyeokoka, akashuhudia kwamba katika ulimwengu wao wachawi ni level ya mwisho. Ndio maana hata mganga wa kienyeji anakamata mchawi. Sasa wewe ambaye ni level ya mwisho, wewe uliye na Mungu aliye hata kuzidi hata wale waganga wa kienyeji, unaogopa. Yesu yuko na wewe. Tukalala, tulipoamuka tuanze kuomba, tukakuta wote wako macho wanalia. Wote wako macho wanalia. Tukauliza mnalia nini? Wakaambia walikuja wamesimama kule, wanataka kutuchukua, wanaona tumefunikwa moto, wanashindwa. Wamesema sasa wakitupata watatupa adhabu kubwa sana. Sasa wanashindwa kusogea hapa, na sisi tunajaribu tunashindwa kwenda. Sasa wewe utalalaje nyumba kimoja na mchawi, alafu siku anapaa anamaliza vitu vyake arudi? Nasema kuanzia leo kama atapaa, apae moja kwa moja, aangukie wapi, asirudi tena kwa jina la Yesu. Nilihubiri Tanga Donge pale, nikawaambia nikasema kama kuna mchawi yeyote anageuka paka, kwa sababu ndo mtu anageuka kila anafanana nao. Si tumefanana mfano wa Mungu. Nikigeuka hapa nitakuwa na sura kama Mungu, nitaonekana kama Mungu.
Sasa kama wanageuka paka, maana wanafanana na paka. Nikawaambia kuanzia leo, mchawi yeyote atakayegeuka kuwa paka abaki paka milele kwa jina la Yesu. Na mimi natamka pia, mchawi yeyote atakayegeuka nyama yeyote abaki vile vile milele kwa jina la Yesu. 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 Leo nitatamka maneno leo. Leo nitatamka maneno. Ikitokea kwamba kama ndege ya dunia hii, ndege ya dunia ya kawaida, unasikia kwamba walipotea angani, hawaeleweki tena, wamepotea, hawaeleweki wanakoelekea. Na mimi kuanzia leo, kila ndege ya uchawi itakaopaa kukufikia wewe ikapotee milele, ikapotee milele, ikapotee milele. Nasema ikapotee milele, nasema ikapotee milele. Ukiingia Google utaandika, ukiandika nafikiri kati ya mchawi mama mchawi amekamata sio nini, kuna nitatafuta hii kesho nitakwambia. Utakuta kuna mama moja aliangukia kwangu kutoka Songea. Kuna magazeti ya mapublishers na magazeti mengine walimtangaza. Nilikuwa na maombi kanisani kama tunafanya hivi ya siku 7. Nikasema mchawi yeyote atakayepita kwenye hiyo anga aanguke kwa jina la Yesu. Tukafanya maombi siku ya 3 wa 4, saa 10 ya usiku, walinzi wananipigia simu, wamepanda mpaka kwenye hizo nini ya kanisani. Wamepanda nini? Wakasema kuna mama moja ameanguka hapa uchi. Waandishi wa habari walikuja. Mimi nakuja saa 1 nakuta watu wamejaa. Wanamuuliza umetoka wapi? Nimetoka Songea. Sielewi hata nimefikaje. Nilikuwa napita naenda sio Kigoma. Sielewi nimefikaje hapa. Nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila ndege ya uchawi itakayopita kwa nyumba yako ianguke kwa jina la Yesu. Uanguke kwa jina la Yesu. Ianguke kwa jina la Yesu. Wewe sio mada ya wachawi. Wewe sio mada ya waganga. Wakae wakikujadili wewe. Wakae wakikujadili wewe. Nasema kuanzia leo, kila kikao itakaokaa kukujadili wewe, wapate zoruba kwa jina la Yesu. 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 Acha nikwambie. Acha nikwambie. Unajua kipindi chetu hii tunasoma Biblia ya huruma huruma tu. Kipindi cha Biblia, Elisha wakaja kumkamata. Elisha anasema mmezao mtamkamata. Baba wapige kwa upofu. Maskari wote wakapiga kwa upofu. Elisha akasema sasa amjui mnavyomtafuta. Twendeni niwapeleke mnaomtafuta. Akapeleka kwa mfalme waliokuwa na vita naye, akawakamata. Yeyote atakayetumwa kwako wewe ndio mteke. Atekwe kwa jina la Yesu. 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 Mimi siamini kwamba Mungu aliyekuumba ndio amekuchelewesha baraka paka leo. Siamini hiyo. Naamini kuna mahali, kuna mtandao ilichezwa ili wewe ucheleweshe baraka, ili wewe paka leo usiwe na nyumba yako mwenyewe, ili wewe paka leo usimiliki gari yako. Lakini leo wawe wako hai, wawe wamekufa, wawe kuna watu wanawafuatilia yale maagano, nasema leo tunawatumia radi, wapigwe kwa jina Yesu. Wapigwe kwa jina Yesu. Wapigwe kwa jina Yesu. Wapigwe. Wapigwe. Yesu anasema alikuja ili kufanyaje? Kuharibu nini? Yesu akaja kwa ajaja kupatana. Yesu alikuja kuharibu. Na leo niko hapa kuharibu. Leo niko hapa kuharibu. Leo niko hapa kuharibu.
Leo niko hapa kuharibu. Leo niko hapa kuharibu. Napenda Biblia inaposema atakaye kulahani afanyeje? Na kuanzia leo atakaye kuroga wewe, ile kuroga ikamrudie mwenyewe. Linatamka kama nabii wa Bwana. Linatamka kama nabii wa Bwana. Linatamka kama nabii wa Bwana. Nasema kila wakati, kama wanavua nguo ili kunilaani mimi, wamechelewa. Sema wamechelewa. Kabla wavue nguo wao, miaka zaidi ya 2000 iliyopita, kuna mtu alivua nguo tena msalabani, tena mbele ya macho wote, akavua nguo akasema nimefanyika laana ili PK abarikiwe, ili Ana abarikiwe, ili Elias abarikiwe.